Nilikuwa nasahau kupaka highlighter jamani.
I'm feeling all this, she already know this. She want a bad man to come and video this. I'm feeling all this, she already know this. She want a bad man to come and video this. You want murder me, eh, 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 eh.
Hey loves, mambo zenu, karibu kwenye channel ya Farida. Najua mnaona uso mpya hapa, mnashangaa huyu mtu vipi, mbona yuko kwenye channel, sio mhusika wa channel. Anyways, naitwa Lyne Mohamed. Nina channel yangu, jina langu kama nilivyosema naitwa Lyne Mohamed. Channel yangu pia inaitwa Lyne Mohamed. Ninafanya video za makeup. Basically makeup, nafanya sana makeup kama anavyofanya Farida hapa kwenye channel yake. Pia nina kitabu changu ambacho nimeandika recently, kitabu kwa wale ambao wanasumbuliwa na masuala ya chunusi na hawajui watibu vipi chunusi zao, hawajui watumie nini. Nimeandika kitabu. Ukitaka kitabu unaweza ukanifuata Instagram kwenye jina langu hili hapa, nitakupa maelezo mengine zaidi na jinsi ya kukipata kitabu. So anyways, kwenye video ya leo nimekuja hapa tunafanya makeup. Kwa hiyo video yangu mimi niko hapa kwenye channel ya Farida and then Farida atakuwa yuko kwenye channel yangu. Kwa hiyo ukitaka kuona Farida amefanya vipi video yake, utabidi uende kwenye channel yangu uende ukaangalie, na mimi niko hapa. Ukifika kule usisahau kusubscribe, kulike na kushare video na wengine pia. Anyways, tuende tukaanze video. Sijui hata nafanya look gani, lakini nafanya tu makeup. Simple makeup, lakini sijajua nafanya look gani. Tutajua as we go along. Kwanza nitaenda kutengeneza kwanza nyusi zangu na nitatumia wanja wa penseli huu hapa. Wanja wa penseli ya kawaida tu ambao unauzwa shilingi 1500. Ukinunua mingi nadhani unapata 500. Na nitatumia kioo cha powder yangu, japo nina kioo kingine hapa mbele, lakini nitatumia hiki hapa. Anyways, ngoja nitumie hichi cha mbali. So nitaenda kuchora nyusi zangu. Naona niko mbali sana. Nimeshamaliza kupaka nyusi zangu. Kwa hiyo sasa hivi nitachukua eyeshadow, nitaenda kupaka eyeshadow kwenye macho, na kwenye eyeshadow nitatumia hii palette hii hapa. Sijui mnaiona vizuri. Hii ni palette ya Juvia's The Masquerade. Eyelashes zangu hizi hapa off camera, alafu nitarudi tuendelee na kitu kingine. Kuweka eyelashes zangu sasa hivi nitachukua primer, na primer natumia ni hii hapa. Natumia primer ya LA Girl kwa ajili ya kuprime sehemu ambazo mimi na uso una mafuta. Kwa waga na focus sana hizi sehemu ambazo natoka sana mafuta. Hii ni foundation ya Maybelline. Ni Maybelline Superstay. Mimi niko kwenye rangi 355 ambao ni coconut something something. Nitachukua hiyo, nitaipump kidogo hapa, kidogo tu kwenye mkono wangu. Nitachukua sponge hii hapa. Hii ni sponge ambayo tayari nimeshailoanisha na maji, kwa hiyo iko nani, imeloana. Nitaenda ku warm up hii foundation kidogo hivi and then nitapaka hapa, alafu nitaiblend. Kupaka foundation sasa hivi nitachukua concealer na nitatumia concealer hii hapa. Hii ni concealer ya LA Girl. Maliza concealer yangu. Tukimaliza concealer tunaenda kuiseti, na kuseti concealer yangu nitatumia. Tukimaliza tunaenda kuchukua contour, tunaenda contour uso wangu, na mimi natumia hii ni loose powder. Anyways, nitaenda kuchukua wanja mweusi kwa ajili ya kumalizia macho yangu. Nitachora humu. Nitaenda kuchukua tena ile rangi ambayo ni ya purple, ya zambarau hii. Nitaenda kupaka. Actually sitochukua rangi, nitachukua tu ile brush ambayo nimetumia kupaka huku juu. Nitapaka Huku chini huku yangu kupaka kila kitu, na sasa hivi nitaenda kupaka lipstick. Nitatumia lipstick hii hapa. Hii ni lipstick ya Fenty Beauty, sio yenyewe original. Lipstick ya Fenty nitaenda kupaka kwenye midomo yangu. Since midomo yangu nilisha prime tayari, kwa hiyo nitaenda kupaka hii lipstick imekuwaje? Nitaenda kupaka lipstick direct kwenye midomo. Nimeshamaliza kupaka lipstick yangu. Sasa hivi nitachukua setting spray hii hapa. Ni setting spray ya Karite Makeup. Nitaspray uso wangu ili kuset kila kitu kikae sawa. Sana sawa kupaka highlighter jamani. Nitachukua hii palette ya Juvia's na nitapaka tu highlighter kidogo humo. Sio nyingi, mimi sio mpenzi sana wa highlighter. So ndio hivyo tu, nimeshamaliza kupaka kila kitu. Nimeshamaliza kupaka kila kitu, ngoja ni wa zoom out nione vizuri. Nimeshamaliza kupaka kila kitu na huu ndo muonekano wangu wa mwisho. I hope umeenjoy kuangalia huu muonekano. Natumai umejifunza kitu kimoja au viwili. Natumai umeenjoy kuangalia jinsi ambavyo nimetengeneza huu muonekano wote. Na kama nilivyosema, channel yangu jina lake liko hapa. Unaweza kwenda ukaenda kuangalia video ya Farida kwamba yeye amefanyaje muonekano wake. Mimi sijui. Tumefanya tu collab tukasema tutafanya makeup. Kwa hiyo sijui yeye amefanyaje, ila nenda kwenye channel yangu uende ukaangalie jinsi alivyofanya. Usisahau kuipa hii video dole gumba. Na kama hujasubscribe bado kwenye channel ya Farida, tafadhali subscribe. Ukisha subscribe, bonyeza kikengele hapo pembeni ambacho kitakupa notification kwenye simu yako pale juu kila Farida atakapoweka video kwenye channel yake, na anaweka video mara kwa mara sana hapa. Kwa hiyo asanteni sana kwa kuangalia hii video. Nitaona kwenye video nyingine, sio tutaona kwenye video nyingine, tutaona kwenye channel yangu. Until then, bye.